Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC wa Instagram, DC kama DC ameweza kuandika bwana ujumbe hapa kwenye page ya Instagram ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, ujumbe mrefu kweli kweli. Ni comment lakini kama gazeti jamani. Kama tunavyofahamu Mwijaku ni moja kati ya shabiki mkubwa wa hili penzi la Harmonize pamoja na KAJALA Masanja. So Harmonize baada ya kuwa ameposti picha pamoja ambayo inaonyesha KAJALA akiwa na Harmonize katika muonekano fulani hivyo amazing kweli kweli, muonekano wa kutisha, muonekano wa kinyamwezi, muonekano wa kinyama. Mwijaku akaona sio mbaya akija kuweka comment yake hapa na maneno mazito kweli kweli kwenda kwao. Sasa Mwijaku bwana, kitu ambacho amekuja kufanya ni kwamba Harmonize baada ya kuposti hiyo picha, alafu Harmonize akaja kuweka emoji ya love. Watu wengi sana wanahoji kwamba hiyo picha jamani, mbona kama hawajavaa na nini na nini, lakini sio kitu. Mwijaku amekuja na kusema kwamba haya maneno mawili watu watanionaje? Watu watanionaje? Yameua ndoto za watu wengi sana. Maneno mawili tu, watu, neno la kwanza watanionaje, neno la pili. Mwijaku anasema yameua ndoto za watu wengi sana. Unashindwa kuoa au unashindwa kuolewa na mtu unayempenda kwa sababu kichwani unafikiria watu watanionaje. Unashindwa kuachana na mtu ambaye unaona kabisa hamna uelekeo wowote kwa kuhofia tu watu watanionaje. Unashindwa kuanzisha biashara kidogo kwa kuhofia watu watanionaje. Unashindwa kushika Biblia na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia watu watanionaje. Ni lazima ujue kwamba watu wataongea tu, hata ufanye nini. Fanya kila ambacho moyo wako unakuelekeza as long as kinampendeza Mwenyezi Mungu wako. Maisha ni zawadi, yanatupa maendeleo, yanatupa upendeleo wa kuamua namna ya kuishi sisi wenyewe tutakavyo na kujiweka bora huku ukiipandisha thamani yako. Ishi maisha yako, usiishi kwa mawazo ya wengine. Ishi maisha yako, usiishi kwa mawazo ya mtu mwingine. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku nakupenda sana. Hilo nalo ni neno. Mwingine asa kwamba fakti. Mwingine asa kwamba Mwijaku tulishatangaza kujieleza sana, tulishakataza kujieleza sana mzee, wacha vitendo viongee. Sasa kwamba brother unanimotivate sana. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe kikao cha mwisho tuliongea kuhusu wewe tuliongea nini kwenye kikao cha mwisho kuhusu kujieleza? Ni marufuku, wacha vitendo viongee. Kwa sababu kwamba Mwijaku welo saidi, hebu kunywa Fanta na kuja kukulipia, ongeza utamu. Kwa sababu kwamba Mwijaku ni kweli kabisa, yani mtu anajinyima furaha, unajinyima furaha yako kisa watu, na hao ndio wa kwanza wanatamani wawe wewe. Mwingine akaja akasema Mwijaku nitamalizia kesho. Kwa sababu kwamba Mwijaku da brother, nimekuelewa kinyama. Kwa sababu kwamba Mwijaku umenena vyema, barikiwa. Kwa sababu Mwijaku ndio maana Mwijaku na kukubali. Anasema brother, ishi na Mungu akupe maisha marefu. Mungu alikuleta kwa sababu, maana mimi najivunia sana kukujua. Mwingine anasema Mwijaku, hilo swali kaka, vile Harmonize alisha jiuliza na jibu wote wakalipata kwamba sio kufuata maoni, sio kufuata maoni ya watu, ndo maana wakarudiana jamani. Anasema kwamba mwingine akaja akasema pia kwamba Mwijaku so nice, umesema kila kitu kaka. Kwa sababu Mwijaku hilo nalo neno. Mwijaku, I'm from Kenya but this guy is full of facts. You must be professional and genius person. He doesn't argue like a fool. I love how he articulate his point based on fact. Anasema you deserve to be a professor. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba nimekubali sana brother. Anasema kwamba Mwijaku elo saidi. Mwijaku kweli mtupu. Mwijaku point brother. Mwingine anasema Mwijaku msomi uliyeamua kuachana na ajira za maofisini na kuamua kuigusa jamii kwa njia tofauti. Utofauti wako na uchawa wa Baba Levo ni mkichwa. Anasema bro una shule. Mwingine anasema kwamba Mwijaku Mitano tena kwako Mwijaku. Sijui kaandika nini DC, barua ndefu kweli kweli sijaisoma. Mwijaku, leo vijana umetufunza kitu. Elimu yako ni msaada sana kwetu sisi tusiosoma. Mungu akupe maisha marefu ili tuendelee kufaidika na elimu yako. Mwijaku, ni kweli kabisa umeongea pointi. Mwijaku kabisa kaka. Mwijaku sasa ndio utuandikie gazeti hilo. Mwijaku, sijawahi kukomenti ila leo umenifurahisha sana. Sijawahi kukupenda kama nilivyokupenda leo. Maneno yako akiutuzima sana. Mwijaku, tukiendelea hivi kaka tutafika parefu sana. Jaku Bracy. Mwijaku anasema kwamba well spoken my brother. Mwingine sasa kwamba Mwijaku yani ni miyeyusho. Eh? Okay. Kwa sababu kama Mwijaku unajua sana mpaka unakela. Mwijaku ukweli mtupu kabisa. Mwijaku true fact. Kwa sababu kwa Mwijaku kaka mkubwa nimejifunza kitu hapo. Asante kwa ujumbe wako Mwijaku, you are right. Anasema kwamba what you really say it's true. Mwijaku, leo nimeanzisha biashara kidogo, karibuni niunge. Anasema nimeanzisha kibiashara kidogo, karibuni mniunge mkono kijana mwenzenu, nauza makochi pale Mabatini polisi. Anasema kwamba nimeanza na makochi matatu zote watu wawili wawili. Karibu sana ndugu zangu, mniunge mkono. Anaitwa Moses Fabios. Anasema Mwijaku, umenifundisha kitu kikubwa sana, ngoja nifanye maamuzi sasa. Mwijaku DC kama DC ushaongea, mimi ni nani nipinge? Mwijaku, hiyo ni ukweli kabisa. Huyu mwingine akaja akasema Mwijaku, kwa mara ya kwanza ndo nimeona umeandika pointi. Mwijaku anasema kwamba brother leo ndo umebonga fulu yani. Anasema tumemaliza katika kwamba yani imetulia katika moja na mbili haipingwi. Tusiogope kufanya vitu tunavyovipenda, wala tusiogope kuwa wakweli katika kuamini yale tunayoyapenda. Mwingine anasema Mwijaku, hakika brother Mwijaku, I say we jamaa una kichwa kizuri. Mwijaku fact kabisa. Mwijaku big point. Mwijaku word. Mwijaku we ni hiyo kwamba yenyewe hiyo brother. Mwijaku anasema bonge la point kaka Mwijaku, nimependa sana. Mwijaku anasema leo umenikuna. Mwijaku genius mnyama. Kwa sababu Mwijaku, kwa nini hii isiwe pindi? Kwa sababu Mwijaku ujumbe umenitouch kwa kweli. Mwijaku anasema kwamba I agree with you 100%. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.